Kibinti hiki bwana ni kidogo sana kwa upande wa umri, lakini mbilinge zake huwezi ukaamini. Ana umri mdogo sana ambao kiukweli huwezi ukaupigia hesabu kama angeweza kuwa na mambo hayo. Ni binti mdogo ambaye hafikishi kabisa miaka 10. Ana miaka 8 na anasoma darasa la 4 pekee. Lakini unapokuja kwenye mambo yake, aisee, usipime kabisa yani. Kama ukikaa ukatafakari unaweza ukasema labda hili ni jini, sio mwanadamu wa kawaida. Huyu bwana ni binti Simi. Simi ni binti huyo ambaye amenichachafya sana katika mwili wangu. Amenichachafya sana katika akili yangu, huwezi ukaamini msikilizaji. Aisee, karibu sana katika simulizi hii ya binti mdogo kabisa, binti mdogo ambaye anaitwa Simi. Natamani sana nikupe simulizi hii, simulizi ambayo ilinitokea mimi mwenyewe katika maisha yangu. But mwisho wa siku bwana, Mungu anakutafutia namna tu ni namna gani unaweza ukapona katika majaribu makubwa sana. Mimi bwana ni kijana ambaye ninapenda tu kujishughulisha na shughuli zangu za mitaani. Mimi ni fundi umeme. Ninafanya kazi zangu mbalimbali tu kila maeneo ambapo ninapoitwa na wakati mwingine ambapo tunapokuwa tuko TANESCO, basi nafanya kazi kule. Lakini ninapotoka kule katika masaa ya kazi, basi mimi nakuwa zangu kitaani tu mara nyingi. Unapokuwa na wiring una nini, basi unanistua mimi nafanya. Ndio mishe zangu ambazo mimi ninazozifanya hizo kwa wakati wote. Sasa kuna mahali bwana pale karibu na nyumbani kwetu, magetoni, mahali nilipokuwa nakaa, kulikuwa na grocery moja hivi. Ile grocery ilikuwa ni ya mama mmoja hivi. Mama mdogo bado kabisa, wa miaka 30 na point hivi. Yule mother bana tulikuwa tumemfahamu zaidi pale kama Mama Simi. Ndo alikuwa mama yake huyu binti huyu. Kibinti kidogo hicho nakwambia, darasa la 4, miaka 8, kimewahi kuanza shule. Sasa yule binti bwana, mimi nilikuwa nikifika pale nikawa nimezoeana na yeye, kumtania tania tu, utani tu kama kawaida. Kwa hiyo kile kibinti bwana kikafikia wakati kimenizoea. Mama Simi alikuwa na mfanyakazi wake pale, alikuwa anaitwa Senafi. Senafi sasa ni mtu mzima, ni mdada mtu mkubwa miaka 20 na kitu hivi. Sasa kitu kimoja katika ile familia bwana ni kwamba Mama Simi pamoja na kwamba alikuwa anauza grocery, yani anauza pombe na vinywaji vingine vingine pale, lakini sana sana kama unavyojua kwenye grocery, sana sana anakuwa ni muuza pombe. Lakini kwa upande wa tabia zake alikuwa sio mtu wa tabia zile unazo ambazo huwa wanatajwa nazo watu wengi ambao wanauza pombe. Alikuwa ni mama mmoja ambaye anayejiheshimu. Kuanzia vaa yake, maneno yake, sio mtu wa matusi, sio mtu wa nini, kama hivyo yani. Na pale tulikuwa tumemzoea hivyo hivyo. Yaani ukija matusi hapa na pale anakukataa tu mapema sana. Sasa bana kile kibinti chake nacho kilikuwa kimelelewa mazingira yale yale, kuanzia kuvaa, kinavaa vizuri tu, kinapendeza. Uwezo ukakikuta kikiwa kiko uchi uchi, nguo zake mpaka chini. Nilikuja kugundua tu kwamba yule mother bwana, yule sister wetu yule alikuwa ameingia kufanya ile kazi. Pengine si kwa sababu ya kupenda, lakini kuna mazingira tu ikabidi afanye, kwa sababu sio kawaida kabisa kumkuta mama muuza au sister yeyote, mdada yeyote muuza pombe akawa yuko katika mazingira ya kujiheshimu kiasi kile. Sasa yule dada ambaye ni Mama Simi nikawa nimezoeana naye, na mtoto Simi nikawa nimezoeana naye sana. Akitoka shule anakuja pale, wakati mwingine siku za weekend akitoka wapi huko anarudi anakuja pale anashinda na mama yake pale, kwa sababu ile grocery ilikuwa iko pale pale jirani. Yaani ni nyumba hiyo hiyo, ila upande wa pili ndipo wanakaa, afu upande wa barabara ndio ile grocery ipo. Kwa muda mwingine alikuwa anakuja kushinda na mama yake pale. Anikuta nimetulia pale. Mimi msikilizaji, mimi sio mnywaji wa pombe.
Mimi napenda tu vinywaji soft, lakini napenda sana sehemu zenye vibe. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kukaa pale na kunywa, na mimi sababu ni jirani, na kunywa zangu pale, labda juisi yangu pale fresh. Namaliza basi mambo yanaenda fresh na vibe ziko pale. Sasa yule mtoto tukawa tumezoeana sana. Ikaja sasa utani wa hapa na pale wa kufanya kwamba yeye ni mke wangu. Nikaa namwambia yeye, bwana wewe nitakuoa. Basi mwanzoni kikawa kinasema mimi siwezi kuolewa na wewe. Mimi siwezi kuolewa na wewe. Kwanza wewe ni baba likubwa. Nikifikia kipindi cha kuolewa wewe utakuwa umezeeka kabisa. Namwambia hapana, mimi mwanaume bwana, mimi siwezi kuzeeka. Mimi siwezi nikazeeka. Mwanaume anaoa tu hata nikiwa na miaka 60. Naoa mtu yeyote tu. Hata kama ni binti ndo kwanza anaanza, mimi namuoa. Kwa hiyo mimi nitakusubiri, siwezi kukubali kuzeeka nishindwe kukuoa wewe. Hata sitaki. Sitaki kabisa. Kama unataka umuoe dada Senafi. Dada Senafi ndio huyo mfanyakazi wao sasa ambaye alikuwa anasaidiana naye pale katika kuuza vinywaji. Wote katika ile grocery walikuwa ni watu ambao kiukweli ni watu tofauti. Hata huyo Senafi mwenyewe alikuwa ni dada mmoja wa kumheshimu sana. Ongea yake, vaa yake, kula yake, hanywi hata pombe japokuwa anauza. Basi bana msikilizaji, kile kitoto bana tukaanza kuzoeana. Mama yake akawa ananiambia mke huyo, mke huyo, chukua mke huyo. Basi chenyewe pale tunakitania, alafu mama, mimi sitaki utani wenu ujue. Yaani mimi unanipa niolewe na huyu mbaba mkubwa hivi. Ndo kinasemaga hivi. Basi sisi pale tunacheka tunacheka sana. Ikawa sasa ni kama utani ambao tumeuzoea. Kwa hiyo akiagizwa kitu na mama yake akizingua zingua kidogo pale, mama anamwambia wewe sasa, wewe dawa yako tu ni ya kuoe Ras G ndo itapendeza. Yaani Ras G akikuoa hapo ndo itakuwa ni maana. Ah mama, mimi wewe, mimi unanipeleka tena kwa Ras G, mimi sitaki, sitaki huko, si yako wewe. Ah, wewe sina kutuma alafu hutaki. Nikikutuma ukikataa namwambia Ras G akuoe. Haya nenda ukaniletee. Ah mama, huko mimi naenda lakini mimi sitaki tabia yako ya kuniambia mimi niolewe na Ras G. Si bora akuoe wewe. Mimi naolewa na mbaba. Basi tukawa tunautumia kama utani. Sometimes namnunulia mpaka chips pale anakula, anafurahi. Twende ukanunulie kuku. Twende ukanunulie vigondi, sijui nini. Basi kilikuwa kinaniambiaga vile na mimi natoka pale na kigea hela shilingi 300, 500, kinaenda kinachukua kinakula. Wakati kinakula utani pale sasa mama yake anazidi kukitania. Ushaanza kula mahari yako mwenyewe? Umeanza kula mahari yako. Mama, mimi sitaki kuniambia hivyo. Mahari gani? Kula na kula na kuolewa siolewi, ataolewa dada Sena. Binti Simi bwana na maneno yake mengi sana. Kibinti kidogo chenye maneno mengi mengi sana. Msikilizaji, utani uliendelea. Sasa kadiri siku zilivyoenda bwana, Simi alianza kujisikia kama vile ni kama nimempenda na alikuwa hajui ni utani. Niliona Simi hiyo kile kibinti kikianza kubadilika, na sometimes nikifika pale kama kipo kinakuja kinakaa karibu na mimi. Nikajua ni mazoea ya kawaida tu. So unajua mtoto mkishazoeana. Kinakuja kinalala karibu yangu na mimi nakikumbatia pale, kinalala kwenye mapaja, kinatania tania pale, michezo michezo. Nafurahi tu kwa sababu mimi nilikuwa namchukulia kama mtoto wetu tu. Unaona bwana? Sasa kadiri siku zilivyoenda bwana, nilikuja kugundua kwamba yule mtoto ameanza kuwa na wivu. Akalikuta kwamba mimi akinikuta naongea tu na dada yake yule dada yake wa kazi Senafi. Ananiangalia vibaya, lakini mimi nilikuwa sijingamui mwanzoni, nikawa naona kawaida. Sasa siku moja nimekaa pale afu baadaye nikaondoka. Sasa kwa sababu nilikuwa naongea na Senafi pale, akawa ameniangalia mimi nikawa nimeondoka. Nilivyorudi kesho yake, Mama yake akaniambia, yani wewe ungejua. Nikamwambia shida nini mama? Akaniambia yani wewe ungejua jinsi ambavyo Simi amekasirika. Nikamwambia haya, Simi kakasirika nini? Akaniambia nikakasirika jinsi ambavyo ulivyokuwa unaongea na Senafi. Nikamwambia akasirike kwa sababu gani? Mbona hata jana sijamtania? Mwenzako si anakasirika, anasema kwamba wewe ni mume wake alafu unaongea na wanawake wengine. Msikilizaji, nilicheka. Unajua kucheka? I say nilicheka. Sasa mimi na mamake tukawa tunacheka vibaya sana. Nikamwambia mama, wewe ushaanza kumletea masiara Senafi. Yaani ushaanza kumletea utani. Hebu nipe kwanza juisi yangu ninayoipenda sana hapo kwanza. Akawa ananiambia kweli, huku ananitolea juisi. Kweli vile. Unafikiri nakudanganya? Nakwambia amekuja amenilalamikia kwamba eti wewe una tabia mbaya. Namuuliza tabia gani, anasema kwamba unapenda wanawake. Msikilizaji, mimi sikuamini, nilijua kwamba mama Simi ameamua tu kuleta utani. Basi mimi nikachukua zangu juisi yangu nikakaa pale, tukaendeleza stories za hapa na pale, huku kila tulivyokuwa tunaendelea kupiga story akawa anagusia gusia lile jambo. Niliamua kujua kwamba ni utani tu, so sikuchukulia serious. Sasa siku moja, tena ni kesho yake tu, kwa sababu siku ile yule mtoto hakuja pale, kesho yake yule Simi akaja pale. Sasa siku hiyo ndo nilikuwa niko busy sana kuongea sana na Senafi. Tukawa tunapiga story kimya kimya pale, Senafi namtania tania kidogo hapa hapa na pale, utani ule usiouma. Watu wengine walikuwa wako upande wa pili kule wamekaa wanakunywa na nini. Kama vile yani mimi nilikuwa sipendi kujichanganya kabisa na wale vile, nilikuwa napenda kukaa karibu nao niwe naona kwa mbali jinsi ambavyo wanavyoropoka ropoka na nini. Najua tu nikikaa karibu nao wanaweza wengine wakaanzisha vurugu na nini, issue ambazo sizipendi. Basi tukawa tuko pembeni hivi, mimi pamoja na Senafi tunapiga story. Nilimuona mtoto Simi alivyokuja pale, jinsi ambavyo alivyokuwa ameniangalia. Hakupenda kabisa. Niliangalia hivi nikagundua huyu mtu hajapenda. Nikamwambia basi shika basi 200 hapa ukachukue kigondi. Sitaki. Jamani. Mke wangu hutaki tena leo kununua vigondi? Sitaki. Mpe huyo hapo. Nimpe nani? Mpe huyo huyo uliyeko naye hapo. Msikilizaji, unajua kilikuwa kinaongea katika hali kama ya, yani kinaonyesha kimenuna, kimenuna kweli. Kimenuna, kinaniambia eti hiyo 200 nimpe Senafi kwa sababu yeye ndio niko naye na naongea naye muda mrefu. Nikajiuliza huyu vipi huyu? Nikakumbuka lile neno la mama yake aliloongea, nikahisi huyu mtoto kweli atakuwa na wivu. Basi mimi nikakausha tu. Nikachukulia labda ni utani tu, nikatulia pale, nikamaliza pale story pale. Senafi ananyanyuka anaenda anahudumia hudumia, anarudi anafanya nini. Baadaye kwenye kuondoka pale nikaanza kumtania sasa Simi, nikamwambia Simi, mke wangu, usiku mwema, mimi naondoka. Sababu nilikuwa nimezoea kumtaniaga hivyo, kumwambia usiku mwema mke wangu. Akaniambia sitaki. Jamani, hutaki nini? Nakwambia usiku mwema jamani. Mwambie huyu hapo. Mwambie ulikuwa umekaa naye muda wote hapo. Nyie. Unajua nilishangaa sana. Sikuamini kwamba kale katoto Simi ndiko ambako kanaongea maneno hayo. Kisauti cha kitoto, yani kile ni kimtoto, ni kitoto tena yani. Unajua miaka 8 ni mtoto mdogo sana. Yaani hata michezo yake, akili yake ukimkuta akiwa amekaa ni mtoto mtoto tena. Afu eti kinaniambia mwambie usiku mwema wewe uliokuwa naye hapo. Ni unajua mimi nilicheka. Mama yake akawa ananiangalia tu. Anageukia huko anacheka, anamwangalia, hataki ajulikane na Simi kwamba anacheka. Nilikaa pale nikawaza, ina maana huyu mtoto ina maana ndo amefikia na yeye anaujua wivu ni kitu gani. Mimi sikuichukulia serious, japokuwa of course nilifahamu, nikaona ni masiara tu, kwa hiyo nikacheka zangu. Nikamwambia basi bwana nisamee, nakupenda mke wangu. Endelea kumpenda wewe ambaye uko naye hapo. Bana usiku mwema bana, mimi naondoka bana. Unipendi? Basi mimi nikazuga pale, nikanyanyuka, nikaenda mpaka pale kilipo, nikataka kukibeba kama kitoto vile, si unajua.
Nikiibebe nikamwambia mke wangu nisamehe, mwa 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 mwa. Wewe, nilipoenda kukishika kile nipiga piga makofi pale, sitaki, sitaki mwanaume malaya kama wewe. Unapenda sana wanawake, hutosheki, sijui nini. Oya. Msikilizaji, unajua niliona mpaka aibu. Niliona mpaka aibu, nikaona Mungu wangu Aise pale sasa mama yake alishindwa hata kujizuia. Mama Simi alicheka vibaya sana. Sasa alivyokuwa kinanipiga makofi afu mimi nang'ang'ana kukibeba. Sasa najua mtoto bwana. Natembea nacho mpaka kule nakipiga busu. Nakwambia kinaongea maneno hayo ya kama mtu mzima. Nikaona isiwe tabu, nikakirudisha pale, nikakiweka karibu na mama yake pale. Basi bwana nisamee bwana mke wangu. Nenda kaongee na huyo huyo. Dasenafi si ndo unamuona ni wa maana kuliko mimi. Hutaki kuongea na mimi. Au yani muda wote huo umekuja hapa, ungekuwa unanipenda, usingeongea na mimi. Ungeongea na mimi, lakini uko hapo unaongea na mwanamke muda mwingine muda wote huo. Alafu sasa hivi unataka kuondoka, eti unaniambia kwamba eti usiku mwema mke wangu. Si umwambie huyo ambaye ulikuwa naye muda wote. Unaniona kwamba mimi sasa unadharau sana wewe. Unadharau afu ni mwanaume malaya, unapenda wanawake sana. I say, msikilizaji, unajua wewe hapo ulipo unaweza ukahisi kwamba hapa mimi nakupanga. Unaweza ukahisi nakupangilia. This is real. Uhalisia nakwambia msikilizaji. Ukweli wa 100%. Sasa mimi nilivyoona vile, nikaona hii mbona imechukua serious hii, ikabidi mtazame huyu mtoto tena, nikasema jamani, huyu si Simi kila siku tuko naye, au kuna kiumbe kingine kimezaliwa? Au kuna kiumbe kingine kiko ndani yake? Hivi ndo huyu hapa anaweza kuongea maneno kama haya? Basi mimi nikamweka pale, mama yake pale anacheka hadi machozi yanamtoka. Sasa mimi nilianza kucheka, lakini baadaye mimi nikastuka, nikaona au nilikuwa niko na kijini au mbona mtoto maneno anayoongea sio maneno ambayo yaliyoko halisi. Basi mimi nikaaga pale, nikamwambia, mama, hebu ngoja niende. Mama yake akawa ananiambia, leo umechambwa, imekuingia leo. Wacha malaya. Mama Simi hapo ndo ananiambia. Nikamwambia basi bwana mama, sawa, nimeelewa. Umechambwa. Simi atakuchamba tena ukiendelea na hizo tamaa zako. Aliposema vile, kisimi nacho kikaniambia, kikaongea kikasema, we mwache tu, anajifanya anajua kupenda penda sana. Yani anathubutu kunipotezea tu muda wangu yani. Nyie. Kwamba mimi nampotezea muda mtoto wa miaka 8 ndo nampotezea muda. Basi mimi nikaondoka zangu bwana pale. Lakini nilitafakari ile jambo nikasema, Mungu wangu, ina maana kweli huyu mtoto ni kwamba kumbe ameichukulia serious mimi ninavyomtania tania kwamba nitakuja kumuoa, kumbe akaichukulia serious. Sema bana, labda sijui ni utoto tu. Si mtoto huyu bwana, achana naye, labda ana wivu lakini hawezi ikawa kiburi kile serious kivile. Achana naye. Nilienda magetoni kwangu pale, mimi nikaingia zangu kulala. Nikatulia pale asubuhi saa 11 nikashangaa message inaingia kwenye simu yangu. Kuangalia ni message inatoka kwa mama Simi. Nikaona okay. Nikamwambia ile message inaniambia mambo. Nikamwambia poa. Mama Simi, leo umeamka na mimi, kuna shida gani? Mbona umeamka na mimi asubuhi asubuhi? Kwenye message pale. Nikaona message ikajibiwa ikaniambia, ikasema mimi sio mama Simi. Nimekuzoea sana. Alafu sasa hivi naona umenizoea, unaanza kunipotezea muda. Kumbuka kwamba mimi nimekupenda sana. Rasji, nimekupenda sana, lakini unaanza kutoka na unaanza kumtongoza tena dada Senafi, unataka utoke naye. Sasa mimi nilivyoona vile siku niliamini kwamba ni mama Simi ndiye ambaye ameandika ile message kunitania. Basi mimi pale chini nikacheka sana. Nikamwambia mama Simi, nawe kwa hiyo ndo unalikumbuka mpaka sasa hivi umeamua ucheke, yani unikumbushie asubuhi hii.
Akaniambia hivi, wewe unahisi kwamba mimi hii simu ni ya mama tu? Nimekwambia mimi sio mama Simi, mimi ndo Simi mwenyewe. Mimi sikuamini. Ilibidi nipige simu. Nilipopiga simu tu pale pale ikapokelewa. Kusikiliza nasikia sauti ya chini chini inaongelea. Anayeongea nasikia sauti ni ya Simi kweli. Alafu wewe mambo? Nikamwambia poa. Leo umelala na mama yako? Nisikilize wewe. Mimi nimetoka hapa, siko chumbani kwa mama. Niko sebuleni na mama bado amelala. Nimeona nikupigie simu nikutafute ili nikwambie makavi yako. Nikamwambia Simi, kwa hiyo unasemaje mke wangu? Mama yuko wapi? Hebu mpe mama kwanza nimsalimie alafu nitakurudia. Vimbo na wewe uelewi, mwanaume gani unakuwa na kichwa kigumu hivyo? Nimekwambia kwamba mama amelala, hii simu nimefanya kuiiba ili niongee na wewe. Kwa nini unaniletea dharau lakini? Ina maana sasa hivi unaniona mimi sina maana yoyote. Lakini Dasenafi ndo mtu wa maana, si ndivyo? Simi. Usiite Simi. Kwani hujui kama ni mimi unaongea na mimi au? Nilichokuwa namaanisha ni hivi. Unajua yule ni namfanyia utani tu, lakini anyway, wewe ngoja nitakuja huko tutaongea. Uje wapi? Nataka uniambie hapa hapa. Nitakuja huko tumuulize, tutaongea mama yako akiwepo. Unaongea na mama kwani ulimpenda mama au ulinipenda mimi? Unasikia? Anyway, hebu ngoja basi mimi kuna kazi nataka nifanye kwanza. Unaona jinsi ulivyo na dharau? Hivi kwa nini Rasji una dharau sana? Kwa hiyo mimi naongea na wewe alafu unajifanya kwamba unataka ukaoge, si ndivyo? Sijui ukafanya kazi, sijui ukaoge. Hivi unaniona mimi sina akili eh? Msikilizaji, kusema kweli nilishindwa pale, ikabidi nikate simu. Niliona mbona nimejiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Unajua maneno yale kama mtu angeyasikiliza akayasikia alafu asijue mtu ambaye anayeongea, angejua kwamba mimi ni yani huyo mtu labda ni demu wangu, ni mtu mzima. Lakini kumbe ni katoto ka miaka 8 bwana. Nikasema ina maana kweli simu imefika kipindi cha kuamua kuchukua simu ya mama yake ili mradi aweze kuongea na mimi, au ni utani? Lakini ilikuwa imevuka katika step zile za utani. Nikajua kabisa hapa hatari. Nilishindwa kuongea na Simi kwa njia ya simu kwa sababu niliogopa sana nisije nikatengenezewa kesi. Unajua wanadamu sio watu wa kuamini sana. Zile sauti zinaweza zikachukuliwa pale, kitu nilichokuwa naogopa. Labda ukakuta unarekodiwa alafu baada ya hapo ukaanza kuambiwa kwamba una kesi ya kutoka na mtoto. Ni kesi ya ubakaji hiyo aisee. Na ubakaji wa mtoto kama yule sio miaka 30. Ni kifungo cha maisha jela. Nikawaza nikasema siwezi kuendelea kuongea naye. Mimi nikakata simu pale. Bwana we, bonge la message likaingia. Bonge la message. Malalamiko kama yote. Yaani uliniambia kwamba unanipenda. Na mimi nikakupa moyo wangu. Alafu sasa hivi unaamua kunikatia simu. Sikujua kama wewe mwanaume unadharau kiasi hiki. Kumbuka kwamba na mimi nina moyo. Nilikupenda kwa moyo wangu wa dhati. Na wewe ndo ulianza kuniambia mpaka nikakupenda. Naumia sasa hivi unahamia kwa mwanamke mwingine na kuniacha mimi nikiwa nipo tu, na tena kwa dharau unanionyesha mbele yangu kwamba uko na dada Sema.
Dada Senafi amenizidi kitu gani mimi? Na hata kama ingekuwa ni hivyo, ndio nionyeshe wazi kabisa mbele ya macho yangu. Au unaona kwamba mimi labda ni mtoto mdogo ambaye siwezi kufahamu kwamba mapenzi ni kitu gani? Vitendo unavyovifanya najua kwamba vinaniumiza. Najua kwamba Rasji mimi nakupenda sana. Endelea kutesa moyo wangu, lakini kuna wakati ambapo moyo wangu utachoka na mimi nitakutoa katika moyo wangu. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu wewe ndio umeanza, moyo wangu unateseka. Ngoja niendelee kuteseka mpaka pale ambapo nitakapozoea. Ni yule yule ambaye unayempenda, Simi, mrembo wa mama Simi. Msikilizaji, unajua nilisoma ile message mpaka nikastuka. Sikutaka kuamini moja kwa moja kwamba mtu ambaye aliyetuma ile message ni yule mtoto Simi. Nilihisi kwamba pengine mama yake ndiye ambaye ameshika simu na kuanza kunitumia message. Message zile nilizituliza. Nikasema hapa kuna namna moja napaswa nifanye hili jambo. Ikiwa huyu binti yuko serious kiasi hiki, itabidi sasa mimi niache utani na yeye. Itabidi niache utani na yeye kabisa, kwa sababu nimeona hii inakwenda kunizalishia matatizo makubwa sana. Meseji kama zile, kama ikitokea kukaja mtu mwingine nje ya mama yake ambaye anayejua kinachoendelea, mtu mwingine, mtu mzima, awe ni mjomba wake, awe ni nani, akiona message kama zile zimetumwa kwangu, and particularly sasa awe anafahamu kabisa kwamba aliyezituma ni binti huyu mtoto mdogo Simi na sio mama yake, I say anaweza akaamua kunifanyia matatizo makubwa sana, na akinipeleka polisi na kuwa nimeisha. Basi mimi nikatulia, zile message nikaziacha tu pale, nikasema itabidi nifike kwa mama yake kwanza. Na uzuri ni kwamba tu Simi alikuwa anakaa yeye pamoja na mama yake peke yake. Kulikuwa hamna mtu mwingine ambaye anayekaa naye. Sasa mimi ile asubuhi nikatulia zangu pale, nikaamka nikaenda kwenye shughuli zangu. Hatimaye mida ile ya jioni bwana, mimi nilivyorudi nikaenda moja kwa moja mpaka kwa mama Simi. Nikamwambia mama Simi, bwana we, hebu tuyaongee kidogo hapa, maana mimi naona yamekuwa ya hatari sana. Akaniambia, he, shida nini? Mama Simi, hebu kwanza endelea kuhudumia watu kidogo hapo, alafu uje hapa tuongee. Wewe tuongee tu. Senafi atahudumia, ataendelea kuhudumia. Basi bana msikilizaji, mimi nikasogea pembeni kidogo na mahali ambapo alipokuwa amekaa mama Simi. Nikaanza kumuuliza kidogo mama Simi, nikamwambia, Mama Simi, kwa nini asubuhi umempatia simu Simi afu ameanza kuongea na mimi mambo kama mtu mzima? Unajua hadi nimeogopa. Wewe nimempatia simu? Wewe hujampatia simu asubuhi? Wewe asubuhi umeongea na Simi? Asubuhi bwana kwanza kanitumia message. Nikasema labda ni wewe unanichekecha, nikampiga simu kashangaa anapokea yeye. Na sishangai sana kwa sababu aliniambia kwamba ameiba simu yako, wewe bado umelala. Kwa hiyo tukaongea naye pale. Ai ai ai. Mama Simi, hebu please naomba nikuombe kitu kimoja. Hebu ngoja kwanza kabla hujaniomba. Mmeongea naye na message amekutumia ziko wapi? Niliamua kumuonyesha Mama Simi zile message. Mama Simi alibaki mdomo wazi. Mama Simi hadi aliogopa ujue. Akasema, ya Mungu wangu, huyu mtoto amepatwa na nini? Rasji, umemfanya nini mwanangu mpaka anafikia hapo? Umemfanya nini mwanangu mpaka anafikia hapo? Mbona mwanangu kama amechizika?
Hivi mtoto ndo anajua maneno mazito kama haya? Mama Simi, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba sikurekodi vitu ambavyo tulivyokuwa tunaongea naye. Laiti kama ningevirekodi hivi vitu, jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea na mimi, huwezi amini kama ni huyo mtoto aisee. Simi amenitisha sana. Hebu naomba nikuombe kitu kimoja kwanza. Wewe, unajua nimechoka. Hebu sikiliza basi nikwambie. Unajua huu utani umeuanzisha wewe, nimeuanzisha mimi, utani utani hivi hivi. Lakini hii ni kesi. Hii sasa hapa ni kesi hii, Mama Simi. Mtu akija kuona vitu kama hivi, alafu vimetumwa na mtoto kama huyo, unafikiri mtoto atanichukuliaje? Achana nayo bwana, mtu gani anaweza akaona simu yangu? Mama Simi, hebu tuwe serious kidogo. Tuwe serious kidogo na kuomba. Huyo mtoto mdogo huyo, kwa jinsi ambavyo alivyo, hashindwi hata kwenda polisi kushitaki huyo kwamba mimi ninamchiti. Unafikiri atakapokwenda ni nini kitakachotokea? Polisi wanakuja wanaambiwa fulani ananichiti, alafu wanakuja wananikuta mimi. Sijauzia jela. Sijauzia jela Mama Simi. Ila kweli hii imekuwa kubwa. Huyu hapa sasa, we ni ujichunge sasa. Usio unaongea na huyu Senafi akiwepo. Hebu Mama Simi, hebu nawe kuwa serious basi. Kwa hiyo mimi niache kuongea na Senafi kwa sababu ya Simi. Yaani kwamba mimi nimuogope Simi kama mtu wangu au? Wewe naona simama na mtoto tena? Nisikilize nikwambie. Huyu mtoto kwa wakati huu hapa alipo sasa hivi, sijui hata ni nini. Ni kama kachanganyikiwa fulani hivi. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unajilinda. Kwa sababu sasa hivi chochote utakachomwambia hapa atakataa. Anajiona kabisa kwamba na yeye amekuwa mkubwa na yeye wewe anakumiliki. Kwa hivyo chochote ambacho tutakachoongea hapa atapinga. Kitu cha maana hapa ni nini? Ni kujilinda kwanza ili aweze kuzoea. Hata yale maneno ambayo anayosema sijui, oh mara mai sijui nini, hebu achana na hayo maneno. Punguza kabisa kumwambia maneno ya kimahaba. Huyu mtoto inaelekea jinsi ambavyo anavyokuja kuja hapa kwenye grocery, ameanza kuokota maneno ya watu wazima. Kwa kweli nimeogopa hata mimi mwenyewe. Naomba tu ujichunge, usiongee na Senafi wala mwanamke yeyote. Mwanangu Simi akiwepo. Naomba sana. Aliongea Mama Simi pale. Ni kama kuna maneno fulani yaliingia kwenye kichwa changu nikaelewa maana yake. Nilijikuta nikiwa niko na mzigo mzito sana. Yaani mimi nianze kumkwepa binti mdogo kama Simi katika mambo yangu. Ninawezaje kufanya hivi? Nilitafakari sana kwa kitambo kidogo. Hatimaye nikamwambia Mama Simi, Mama Simi, mbona mambo yanakuwa ni majanga sasa? Tulikuwa tunachukulia utani, lakini sasa hivi hili jambo naona limekuwa serious. Kwa meseji hizi na maneno ambayo aliongea kwa mdomo, nimetafakari nikaona kabisa mimi ninakwenda jela. Ninakwenda jela sio kwa sababu huyu mtoto nimetoka naye, lakini nimeogopa ikitokea huyu mtoto akatoka na mtu mwingine, alafu watu wakaona message kama hizi, moja kwa moja nitaonekana kwamba mimi ndio niliyedate naye. Hebu naomba unisaidie kuongea na Simi, aache kuwaza hayo mawazo kabisa. Mwambie tu kwamba mimi nilikuwa namtania ili aachane na mimi kabisa, na mimi sitathubutu tena kutania mtoto wetu mtani kama huo. Sitofanya hivyo kabisa. Sawa, nitajitahidi kuongea naye, kwa sababu hata mimi anaweza kunitia matatizoni. Nitaongea naye niangalie haya mambo yaweze kuisha tu. Hebu fanya hivyo. Msikilizaji, wakati mimi naendelea kuongea pale, muda nao ulikuwa unaenda. Kidogo nilishangaa binti Simi akiwa anakuja pale. Alivyoniona tu, alivuta mdomo kweli kweli. Alikuwa amenuna kama mtu mzima. Alinitazama akasogea mpaka mahali nilipokuwa. Tulipokuwa tumekaa na mama yake hakuongea, bali alibaki akiwa amenitazama tu kwa kukunja mdomo kweli kweli. Simi, habari za saizi? Salama. Sasa hivi unaniita Simi tu. Unaona mimi sio kitu kwako tena, si ndivyo? Unanitazama sasa hivi umeanza kunidharau, unaniita kwa jina langu tu. Haya, ile baby mke imeishia wapi? Usitake kuniambia kwamba hicho kikaragosi chako ambacho ni Senafi simuiti tena kwanza dada. Senafi ndo anakufanya sasa hivi ujione kwamba ukiniona mimi unione si kitu kabisa, unaniita kwa jina langu, si ndivyo? Hapana, sio hivyo, lakini hebu ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Unasemaje? Hebu nisikilize basi anko. Anko? Mama, hivi unamuelewa huyu? Unamuelewa huyu mwanaume? Sasa hivi mimi ananiita anko. Yaani kutoka kwa mpenzi wake mpaka anko. Sasa hivi ananiona mimi eti anko. Haya, huo anko wangu mimi na umeanza lini? Mama, hebu mwambie huyu. Mwambie huyu asiniumize moyo wangu mimi. Wewe Senafi. Senafi. Hebu njoo mchukue huyu ukakae naye. Afu wewe kwanza hebu sikiliza. Rudi ndani kule hebu katulie. Senafi hapana, wewe hebu endelea na shughuli zako. Wewe Simi, rudi hebu ndani kule. Mama, naona ungana na huyu mwanaume kwa ajili ya kunitesa moyo wangu. Hebu wewe Simi, hebu elewa kwamba wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Mume hiyo wapi? Unajiona kwamba na wewe umekuwa mkubwa unaweza kuwa na mwanaume. Hebu rudi ndani kule kwanza ukaoshe vyombo. Nenda kule. Mama, mimi vyombo nimeshamaliza kuosha. Kwa hiyo mama, umekaa wewe pamoja na huyu mwanaume mkaamua mninyanyase, mnitese moyo wangu, si ndivyo? Kwamba mimi unaniona mimi ni mtoto mdogo ambaye siwezi kuwa na mwanaume wangu. Kipindi ambapo alipokuwa ananiambia kwamba ananipenda, si ulikuwepo hapa, ulikuwa unasikia? Alafu sasa hivi unaanza kuniambia si mtoto, si kitu gani? Mama, mimi si yako kuingilia kwenye mambo yako. Akina Handole wanapokuja pale nyumbani, mimi sijawahi kukuingilia kwenye mambo yako sababu najua na wewe unapendana. Wanavyokuja nyumbani hapo mimi sijawahi kusema. Mara ngapi mimi nakuona ukiwa unapigwa busu na wanaume na sijakwambia? Ushawahi kuniona nikiingilia mambo yako? Naomba usiingilie mambo yangu. Afu na wewe Rasji, wewe Rasji, wewe ni mwanaume wangu, sitaki uanze kuniumiza moyo wangu. Na huyo Senafi huyo, mambo mnapenda kuongea ongea. Kuna siku mimi nitampiga mtu na chupa kichwa, nyie endeleeni tu. Muone. Msikilizaji, yani kile kitoto bwana Simi kiliongea kikiwa kimesimama. Unajua mimi pamoja na mama yake tulibaki tukiwa tunamtazama tu. Tulikosa hata maneno ya kuongea.
Kwamba huyo mtoto anaongea vitu gani? Anamaanisha nini? Mtoto wa miaka 8 darasa la 4, msikilizaji. Kitoto, yani kwanza hata mwili, yani mimi nilikuwa nakichukulia kitoto tu, unajua vitoto vya siku hizi jinsi ambavyo vinavyopenda kwanza shule vikiwa vidogo. Yaani hata kinamaliza la 7 bado ni kitoto. Sasa yule yuko darasa la 4, mwili wake mdogo wa kawaida. Alafu ndo kimenisimamia, sasa nilikuwa naona kama nimesimamiwa mbele yangu na jini sijui. Kinaongea kiko serious. Nikasema Mungu wangu, sasa matatizo gani haya? Niliaga pale nikatamani kuondoka. Wakati nataka kuondoka kikanishika shati. Wewe, kwa unaniletea dharau? Kaa hapa kwanza. Kaa hapa unipige yowe. Kaa hapa unipige yowe. Msikilizaji, sasa pale mimi niliona naanza kuletewa nzi. Nitajaziwa nzi pale, ilibidi nikae. Kikakaa kwenye kiti cha pembeni. Alafu kikaanza kunilalia. Kimevuta mdomo hapo kimenilalia. Nikasema hapa dawa ni moja, nitulie tu hata kikae mpaka kishikwe na usingizi kilale kikapelekwe kulala huko. Nilibembelezea pale ili aweze kushikwa na usingizi. Lakini hakikushikwa na usingizi. Msikilizaji, huwezi amini, kile kitoto kilianza kupeleka mkono wake huku kwenye paja langu na kuanza kushika kumtafuta babu mahali alipo. Msikilizaji, hadi niliogopa. Kilimkuta babu akiwa amelala, kwa sababu mimi sina hisia yoyote na kile kitoto. Babu amelala, kikapeleka mkono kikaanza kushika na kubinya binya. Nikamwambia wewe, ndo mambo gani hayo Simi? Hebu acha basi. Niache huko. Kwani ni ya nani? Ni ya nani? Si ya kwangu? Au kuna mtu gani ambaye anaishika shika hii? Anaishika hapa hapa. Hebu sikiliza. Watu nao wataona basi. Tulia basi. We, mama Simi, hebu muite Simi huko bwana. We. Ukome tena. Sitaki mambo yangu mimi na wewe umhusishe mama. Mama husiki kwenye mambo yetu. Mambo yangu mimi na wewe ni ya kwangu mimi na wewe. Sitaki umhusishe mama. Aliongea Simi. Na wakati huo bado mkono wake mmoja ukiwa unashika babu aliyekuwa amelala. Msikilizaji, nilizidi kuogopa. Alivyokuwa ameshika pale na kimkono chake kile anashika babu huku anambinyabinya huku akiwa amelala. Amejilaza kwenye mapaja yangu huku mkono wake mmoja ukiwa unashika babu afu unabinyabinya. Mama Simi alinitazama akabaki akiwa anatikisa kichwa tu. Kidogo akaongea akasema, Rasji, yamekufika bwana. Nilijiuliza, ina maana Mama Simi haoni kinachoendelea au? Mkono wa mtoto Simi ulikuwa upo kwa babu unabinyabinya isije juu ya suruali, huwezi amini. Mpaka nikawaza hivi mimi, hichi kitoto gani hiki? Mbona kama nimechokoza? Au Mama Simi alizaa jini? Hivi mtoto mdogo kama huyu anawezaje kuelewa mambo kama haya? Na anajua kuichezea, yani anajua kumchezea babu akiwa ndani. Huku anajua mfumo wa kubinyabinya, anajua kabisa kushika upande wa chini ile binyabinya. Alijuaje mtoto mambo kama haya? Alijuaje mambo kama haya? Msikilizaji, pale mimi ilinibidi nitulie. Sasa unajua babu bwana hana ukubwa na udogo, hana nini. Simi aliendelea kufanya vile huku akiwa ananitazama eti kwa jicho la kurembua. Mtoto mdogo wa miaka 8 ananitazama kwa macho ya kurembua vibaya mno. Nilimtazama hivi nikasema, Mungu wangu, hapa anaanza nini hatari. Weze mimi kale katoto bwana kalishikashika pale na babu yangu sasa akaanza kustuka. Mkono ule jinsi ambavyo ulivyokuwa unateleza juu ya babu, nilistuka na pale sasa babu akaanza kunyanyuka. Alikuwa ananyanyuka ndani mle mle ya suruali na kenyewe kakaanza kuendelea kuongeza spidi kumshikashika. Ilikuwa ni vurugu pata shika ndani ya suruali yangu.
Kidogo kile kitoto kikaondoka kwenye kiti na kunikalia. Kilinikalia sasa kijinsi kilivyo, kikikaa kinajilaza hapa sasa kwenye mabega yangu, kimekaa kimenigeukia mimi. Yaani kimeweka mguu wake mmoja huku mmoja huku, kimeniweka katikati. Alafu sasa pale kinanilalia lalia kwenye mabega, kinafanya hivi, yani kama anacheza tu na mtoto vile. Huwezi amini ule mtoto moja kwa moja alikuja mpaka kwenye mdomo wangu. Akagusa kwenye mdomo wangu kwa kutumia mdomo wake. Kilinipiga busu pale. Msikilizaji, nilisikia msisimko mkubwa sana baada ya kile kitoto kufanya vile. Mama Simi alikuwa anatazama pale. Mama Simi alishindwa isee. Wewe Simi, toka hapo, mpumbavu mkubwa wewe. Mama, afu niache kwenye mambo yangu. Mbona wewe unafanyaga kule na mimi sijawahi kukukanya? Niache huko. Aisee. Mama Simi aliendelea kufoka, lakini Simi naye alikuwa anapanda juu. Anaongea kwa sauti akimkaripia mama yake kwamba amwache aweze kutulia pale pale. Tena ni mimi huyu hapa mama, mimi msitaki kuninyanyasa. Mimi huyu hapa, haya nafanya tena. Simi alisogeza mdomo wake mpaka kwenye mdomo wangu. Alianza kuninyonya midomo yangu pale pale. Msikilizaji, nilitamani kukashika nikatupe hata kwenye maji au nikatupe mahali popote, lakini niliogopa kama ningefanya tu vile angenijazia nzi pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye taratibu pale nimtoe kwa ukimya ili niweze kuondoka, lakini Simi alikuwa anakataa katukatu. Simi alikuwa anang'ang'aniza kuendelea kunikumbatia. Nilianza kumbembeleza, nikamwambia Simi naomba nitoke. Akaniambia hapana, nataka mpaka leo dada Senafi na yeye achukie kama ambavyo alivyokuwa ananiudhi. Alichokuwa ananifanyia na mimi nataka sasa nimfanyie, aone jinsi ambavyo kuchukuliwa mwanaume inauma. Kweli bwana Senafi alikuwa anaendelea kuzunguka zunguka akiwa anahudumia watu. Alikuja pale na kunikuta mimi nikiwa nimekaa na mtoto Simi pale. Unajua mama Simi alikuwa ameongea, ikabidi anyamaze ili kuepuka kuleta makelele pale na kuanza kujaza watu pale. Aliona matendo yote ambayo Simi alivyokuwa ananifanyia, jinsi ambavyo alivyokuwa ananikumbatia na kunipigia mabusu mdomoni, huku akiwa ananyonya kabisa mdomo wangu wa chini anaoingiza katika mdomo wake. Mama Simi aliona mambo yote yale, ilibidi awe mpole. Lakini sasa Senafi alipokuja pale, ule mfanyakazi wao akaongea pale pale, wewe hebu acha kumzoesha mtoto mambo ya kijinga hayo bwana na wewe. Senafi aliongelesha vile akijua kwamba mimi ndio namfundisha yale mambo. Wewe mama nani? Mama Simi, hivi unaona wafu wewe na wewe umekaa umeangalia tu. Huyu mtoto anajifunza mambo ya kijinga akiwa bado mdogo. Maneno yale aliyoongea Senafi yalimuibua sana Simi. Kwanza Simi alimtazama kwa jicho kali sana kama mtu mzima. Alafu wewe, wakati ulipokuwa unafanya wewe ulikuwa unaona kawaida. Ulikuwa hujui kama na mimi nina moyo wa kuumia. Zamu yako imefika. Huyu ni mume wetu basi. Si unampenda sana? Atakuja kwako, lakini kwangu ndio nyumbani. Muone kwanza. Ndio maana sikuiti dada tena. Nakuita Senafi kwa jina wako ulivyokuja. Lione kwanza. Mtoto Simi aliongea pale, na hapo sasa mimi nilizidi kuona aibu. Nikaanza sasa kumbembeleza sana tena ili aweze kuniacha mimi niweze kuondoka pale. Alikataa katukatu. Hivi kwa hiyo da Senafi huyu Senafi huyu amekuja hapa tena, sio dada, huyu ni Senafi. Amekuja hapa sasa hivi unaanza kuniambia niondoke, si ndivyo? Unataka upate muda wa kukaa na kuongea na Senafi, si ndivyo? Senafi hata yeye hakuamini kusikia maneno yale. Alibaki akiwa ananitazama tu, akiwa anatazama na yule mtoto Simi. Sasa yeye aliona vile akaanza kucheka. Akasema jamani, makubwa. Kwa hivyo mdogo wangu Simi, sina udogo, mimi sio mdogo wako. Wadogo zako umewacha huko kwenu. Mimi sio mdogo wako. Pata mambo yako tena, usinizoee. Tena nikikuona tena ukiwa na Rasji, Niko tayari nikuue kabisa, nitakumwagia hata pombe la kichwa ukumbwa wewe. Aliongea binti Simi. Wakati huo kwa upande wa Senafi yeye alikuwa anajua kwamba ni utanitu, lakini aliona jinsi ambavyo Simi alikuwa amevaa serious mkubwa sana wakati anaongea vile. Hatimaye aligundua kwamba kulikuwa hakuna issue yoyote ya kwamba yule mtoto yuko serious, bali yule mtoto alikuwa yuko anamaanisha userious kabisa. Aisa, dakika zilienda nikiwa bado mimi nipo kwa mtoto yule. Niko na mtoto yule pale. Baadaye bahati nzuri simu yangu iliita, niliingiza mkono kuitoa. Alikuwa ni rafiki yangu, nikaanza kuongea naye. Kidogo pale nikamwambia basi nakuja. Nilinyanyuka pale nikamwambia Simi naomba nishuke. Aisa, nilitoka pale, sikutaka kurudi pale tena. Siku ile nikaenda mpaka nyumbani na baadaye nikapiga simu kwa mama Simi. Muda ukiwa umeenda sana, nikamwambia mama Simi, aise samahani sana, huwezi kuniona hapo grocery tena. Akaniambia aise, sikulaumu na mimi mwenyewe nimeona kilichokuwa kinaendelea. Sikulaumu kabisa. Nikamwambia mama Simi, sijui nikwambie kitu gani, lakini ninazidi kuogopa. Najiuliza sana, au kuna mambo unayafanya afu mtoto anakuona. Huyu mtoto kumbuka ni mkubwa, usifanye mambo mbele yake. Sasa hivi ameshafahamu. Sijui hapo unafanyaje, lakini inabidi umchunge sana huyu mtoto. Mimi ni mtu mzima na akili zangu na najielewa. Ndio maana nakataa kuwa karibu na yeye kwa mazingira kama hayo. Lakini akikutana na watu wengine wa hovyo hovyo wanaweza kumharibu huyu mtoto akiwa mdogo sana. Mama Simi nakwambia. Hebu mlinde sana huyo mtoto Simi. Na mimi hayo maeneo mimi siwezi kupita tena. Nakuelewa, lakini nikwambie kitu Rasji, mimi sijawahi kufanya kitu chochote huyu mtoto akiwa anaona. Huyu mtoto asingeweza kujua hayo mambo. Na ndio maana unamuona yeye mwenyewe anakuambia wewe unafanya na hajakwambia. Unashaona? Mlinde sana huyu mtoto aisee. La sivyo watu wabaya watakuja kupita naye siku zozote za karibu sana. Ni hatari sana ujue. Sawa, nakuelewa. Kwa hiyo mimi kwa kipindi hiki naomba nisitishe kabisa kuja hapo grocery. Jamani nitakumiss lakini vyovyote vile tutakutana tu sehemu nyingine, lakini siwezi kusogea hapo. Kumbuka kwamba hapo wewe pia ni nyumbani. Nikija hata nyumbani kwako nitakuwa nimefika hapo hapo, alafu ni hatari zaidi. Ushaona? Mimi issue ninayoiomba tu kabisa. Naomba tu wewe unielewe, siwezi kuja hapo sasa hivi. Bana, samahani sana lakini hebu mimi naomba nije tuongee. Uje wapi? Nataka nije huko kwako. Wewe Mama Simi, huyo mtoto wako akijua kabisa kwamba ndo umekuja kwangu ndo ataongea tena. Awe tulia tu. Naomba nikwambie kitu. Rasji, nitakuja hata kama sio leo. Lakini nitapaswa nije huko kwako tuweze kuongea. Hata kesho. Kuna hali naziona sio za kawaida kabisa kwa binti yangu. Alafu bado mdogo mno hadi naogopa. Anawezaje kuongea mambo ya kubwa kiasi kile? Bwana we. Mama Simi bwana utajua, lakini mimi nimekwambia huko kwako mimi siwezi kufika tena. Nisije nikaozea jela bure kwa sababu za masiara ya hapa na pale. Nakuelewa unachosema. Ndio maana nakwambia mimi nitakuja huko huko kwako. Ngoja nijaribu kuongea na yeye kwa mara nyingine. Nijaribu kuongea naye. Niangalie kama anaweza akatulia akaachana na kukuwaza kabisa. Poa bwana, wewe angalia jinsi unavyofanya, lakini mimi nilichokuwa nakwambia, mchunge sana huyo mtoto dhidi ya watu wabaya. Usipende kumwacha karibu na wanaume kabisa. Kuna watu watamharibu huyo mtoto. Ndio hivyo tu mimi nakwambia, lakini pia nimeona nisiache kuja hapo tu kimya kimya nikwambie wewe kwa sababu tumezoeana. Sawa, nakuelewa.
Lakini kama nilivyokuambia nitataka nije huko kwako tuzungumze. Hapo hamna shida. Msikilizaji, tulizungumza mimi pamoja na Mama Simi. Sasa Mama Simi baadaye muda ulivyoenda ilibidi sasa amuite binti yake ndani Simi ili aweze kuongea naye kwa upendo mkubwa sana. Waliongea sana huku akimbembeleza binti yake kwamba tena ilibidi aanze kumwambia maneno ambayo anajua binti yake angeyapenda. Akamwambia, unajua wewe ni mkubwa kweli na wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini kwa upande wa Rasji ana mtu wake kwa sasa. Wewe utulie kwanza, najaribu kuangalia namna ambavyo nitamfanya achane na mtu wake ili kusudi awe na wewe peke yako mwanangu. Lakini sasa ifanye iwe siri. Hakikisha tu inakuwa siri mwanangu. Sawa Simi? Nataka huyo mtu wake amwache, akishamwacha tu anakuja kwako moja kwa moja sasa. Mtu mwenyewe ni huyu huyu dada Sinafia. Kwanza simuiti dada. Anaitwa Senafi. Ndo huyo huyo Senafi ndo mtu ambaye unamzungumzia. Ndo mtu wake. Hapana mwanangu. Senafi sio. Yeye na mtu wake mwingine. Senafi wanaongea tu lakini yule sio mtu wake. Kwa hiyo umesema unataka ukanifanyia utaratibu waweze kuachana ili awe na mimi. Si ndivyo umesema? Ndio mwanangu. Nataka abaki na wewe peke yako. Lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza achane na mtu wake. Akishaachana na mtu wake anakuwa kwako sasa muda wote. Nashukuru mamangu kwa kujali kwamba unanipenda kumbe. Mimi nampenda sana Rasji na yeye ananipenda. Wewe umejuaje kwamba anakupenda? Ananipenda, si aliniambia? Na ananiambia kila siku ananipenda, ila sasa hivi ananiita jina langu kamili, inaonyesha Senafi ameutaka moyo wake. Wewe ameutekaje moyo wake? Yaani unaposema kwamba ameuteka moyo wake unamaanisha nini? Mama, namaanisha hivyo hivyo, ameuteka moyo wa Rasji. Kiasi kwamba Rasji sasa anaanza kuletea dharau. Ndio maana wewe kwanza maliza kuharibu huo urafiki wake na huyo mtu wake, ili awe wa kwangu peke yangu mama. Nakupenda sana mama yangu wewe. Sawa, lakini kama nilivyokuambia, nimekuambia kwamba hilo jambo inabidi liwe siri sasa. Usimwambie mtu yeyote shuleni wala usiliongeongee. Na siku zitakavyoenda nitakukabidhi sasa rasmi kwa Rasji, atakuwa ni mtu wako muda wote. Sawa mwanangu? Sawa mama. Nampenda sana Rasji. Msikilizaji, hayo ndio yalikuwa ni maongezi kati ya Mama Simi pamoja na binti yake. Mama Simi ilibidi yaongee vile akimsisitizia sana huyu binti yake Simi kwamba ninampenda na siwezi kumwacha. Aliona aongee vile ili kusudi kuhakikisha kwamba anamuweka katika mazingira mazuri binti yake. Kwa sababu wote tulikuwa tuko katika hali ya mshangao. Kila mmoja alikuwa anashangaa kwamba ni kitu gani binti mdogo kama huyu kufall in love moja kwa moja kwa mwanaume kama vile. Basi bana, kesho ilipofika mimi sikuingia pale katika grocery ya Mama Simi, na kesho kutwa yake sijaingia. Zilisha siku 4 sijafika pale, kitu ambacho kilikuwa sio kawaida. Kwa haraka pale binti Simi sasa alianza kumuuliza mama yake maswali na kumuuliza mara nyingi.
Mama, kwa hiyo Ras G sasa hivi mbona haji hapa? Mpigie simu. Atakuwa yuko bize, atakuja tu. Mpigie simu, nataka nijue kwa nini haji hapa. Au ndo wametekwa na huyo mtu wake ulioniambia? Bana na wewe Simi, si nilikwambia kwamba hayo mambo usiongee mara kwa mara. Achana nayo, mimi nimekwambia ataku. Mpigie simu bwana huko. Mpigie simu. Mimi mwenzako nimemisi sana na shida na yeye. Nimemisi kumkumbatia. Aya, tutampigia baadaye. Mpigie sasa hivi. Mpigie sasa hivi. Mbona wewe ukitaka kuwapigia watu wako unawapigia? Mpigie na mimi nataka nimuone. Mtoto Simi alilalamika sana akitaka kwamba anahitaji simu iweze kupigwa kwangu ili eti aweze kuongea na mimi. Sasa mama Simi alianza kupiga simu na mimi niliiona kabisa. Sasa lakini nilikuwa naogopa asije akawa aliyepiga ile simu ni Simi, kwa sababu siku ile alikuwa ameiba simu ya mama yake na kuanza kuongea na mimi. Niliogopa sana msikilizaji. Lakini baadaye kaona ngoja nipokee. Kwa bahati nzuri nikasikia sauti ya mama Simi. Akaniambia mambo vipi? Nikamwambia mama Simi poa, vipi huko? Poa bwana, mimi nasumbuliwa huku kwamba kwa nini hauji, na anayenisumbua ni Simi huyu hapa, anasema anataka muongee. Anataka tuongee nini? Ameniambia tu ana jambo la msingi. Bwana, hebu ongea naye bwana, mimi sitaki usumbufu hapa. Msikilizaji, huwezi amini. You can't believe I say. Ile simu alipewa yule mtoto Simi. Msikilizaji, kitu alichoongea huwezi amini kama ni mtoto wa miaka 8. Alikuwa na maneno mazito alafu ya msingi yenye utulivu sana. Siku hiyo ndipo nikajua kabisa mimi hapa ni hatari na kwenda kufungwa. Kwanza kisauti kilitoka kikiwa kimetulia sana. Hello. Hujambo? Mwanaume wewe, eti hujambo. Haya, sina jambo. Wewe? Ni salama, kwa nini usalimii? Hebu niamkie kwanza. Kwanza naomba nikwambie kitu. Bwana msikilizaji bwana, hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Hivi ni nini ambacho kitakachoendelea kati ya Ras G pamoja na binti huyu Simi? Hebu tukutane katika sehemu yake ya pili. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Bye bye.